Bandari. Na tuelekee mtazamaji mkoani Kigoma ambako Askofu Dr. Steven Munga wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT amesema kuwa ili kuongeza tija na kazi ya ustawi wa maendeleo katika taifa, kila mtu kwa nafasi yake ana wajibu wa kutekeleza majukumu yake kwa uaminifu na uadilifu pasipo kugawanyika na kumtanguliza Mungu katika utumishi wake. Akihubiri katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT mjini Kigoma, Askofu Munga amesema ili kufikia lengo la nchi la kuinua uchumi katika nyanja mbalimbali ni lazima kuwepo mipango madhubuti ya kujenga maadili ya utumishi na uwajibikaji. Tuungane na mwandishi wetu Dr. Elias kwa taarifa kamili kutoka mkoani Kigoma.
Maadhimisho ya miaka 34 ya kanisa la KKKT tangu kuanzishwa mwaka 1982 mkoani Kigoma yametanguliwa na maandamano yaliyopokelewa na Askofu Daktari Steven Munga na viongozi wengine wa dini. Akihubiri neno la Mungu, Askofu Daktari Munga akahimiza kila mtu kwa nafasi yake kutekeleza majukumu yake pasipo kugawanyika kinafsi.
Professionalism, lazima mtu ujitoe kikamilifu. Kama ni kufundisha, katika kufundisha kwako, Paulo anasema, kama ni katika kuomba, katika kuomba kwako, si nusu nusu. Ikiwa ni mwalimu ni mwalimu kabisa, ikiwa ni muuguzi ni muuguzi kabisa, ikiwa ni mhandisi ni mhandisi kabisa, ikiwa ni mchungaji ni mchungaji kabisa, ikiwa wewe ni meneja wa benki ni meneja kabisa. Hakuna nusu nusu iliyowahi kufanikiwa. Tena ni baya zaidi mkawa na viongozi ambao ni nusu nusu, mtakiona cha moto.
Askofu Daktari Munga akafafanua zaidi alichomaanisha wakati wa mahubiri yake.
Kabisa huwezi kuwa kiongozi, wewe ni rais, wewe ni waziri, wewe ni nani, na huku una mabiashara makubwa. Kwa vyovyote utakuwa na nafsi iliyogawanyika, hata katika namna ya kutumikia umma, katika namna ya ulipaji wa kodi na mambo ya namna hiyo. Lazima kuweka msingi wa kujenga maadili kwa upya, maadili ya uwajibikaji, maadili ya kazi.
Naye mchungaji wa kanisa la KKKT ambaye pia ni mkuu wa misheni eneo la Kigoma, Emmanuel Mtoi, anaeleza mikakati walionayo ili kulifanya kanisa kujitegemea kiuchumi.
Na miradi ya kilimo hiyo tayari kwenye mpango wetu. Tuna miradi ya ufugaji, tuna shamba kwa pale Ruhita, hapo tumeamua tuwe na mradi wa nyuki.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye alikuwa ni mgeni rasmi, yeye akatilia mkazo swala la ulinzi na usalama.
Na mnajua kwamba mahali popote pasipo na ulinzi na pasipo na usalama imara, basi hata nafasi ya kuabudu Mungu wetu inakuwa ni finyu au pengine inakuwa hakuna. Katika mahubiri yetu na katika mazungumzo yetu tulenge na kuhimiza kwanza kuheshimiana na kupendana. Naweza kuwepo juhudi tunazozijua au tusizozijua za kutaka kututumbukiza kwenye ukosefu wa amani. Tulinde amani yetu, tuisimamie na tuienzi.
Zaidi ya shilingi milioni 22 zikiwamo fedha taslimu na ahadi zimechangwa wakati wa maadhimisho ya miaka 34 ya KKKT, ikiwa ni safari ya kulifanya kanisa hilo mkoani Kigoma kuwa dayosisi ifikapo mwaka 2017. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.